Natoa njia kwenye shughuli zako, natoa njia kwenye karama yako, natoa njia kwenye shughuli zako, natoa njia kwenye maendeleo yako, natoa njia kwenye biashara yako, natoa njia kwenye ukuta uliokutenga kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nikwambie, huu ni unabii, usinichukie, lakini huu ni unabii, hautakuwa yule yule tena.
Emmanuel, watu wa Mungu, hapa niko mbele yenu kwa majina naitwa Happiness Amabilis Mkandala. Namshukuru Mungu aliyenifikisha mahali hapa kwenye madhabahu ya Baba Mtume Paulo Wilbard Mupapi. Nimefika mahali hapa mwezi wa 12, kama wiki ya pili hivi. Nilisikia habari zake na mimi nilikuwa na changamoto kubwa karibia miaka 8 nyuma. Maisha yangu mimi nilikuwa nimeolewa na mwanaume ni Muislamu. Bahati mbaya au bahati nzuri nikabeba mimba, akakutana na changamoto kubwa ambazo zilinipelekea mimi kuugua. Nilivyoenda hospitali nikapimwa, nikapigwa x-ray, wakaniambia nimepanuka moyo, wakaniambia na madonda ya tumbo, wakaniambia mishipa ya uzazi imeziba, wakaniambia na pressure. Kwa hiyo maisha yangu na pia alikuwa ni magumu sana, ambayo siwezi hata kupata 10,000 ya kusema ninayo ndani au nitaweza kujitibu. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana niliyoupitia mimi. Basi kupelekea hivyo nilipopata habari za Baba Mtume Paulo yuko mahali hapa, ikabidi nije hapa. Baba nilipoenda akaniambia ni madhabahuni, piga magoti muombe Mungu wako. Ni kweli nilifanya hivyo, nikaingia madhabahuni kwa siku ya Jumatano, nikapiga magoti nikamuomba Mungu wangu. Na maisha yangu yote nilikuwa siwezi kuvaa blazer kwa sababu moyo unaniuma, siwezi wala kusema mimi naweza kubeba ndoo ya maji, hata kandoo kadogo siwezi, hata kutoa bombani kuingiza ndani nje sina uwezo huo.
8 ya mateso mama huyu amepitia changamoto mbalimbali, moyo kupanuka. Ulikwenda hospitali gani sasa wakathibitisha haya magonjwa ambayo umeyasema?
Nilienda Seketule nikapiga x-ray, nikaanza kutumia dawa. Nilitumia dawa za pressure, nilitumia dawa za moyo, na kuna hospitali nyingine ilikuwa kona ya Bwiru. Kwa mbele kama unaenda Kitangiri nilienda pia nikapima kipimo cha mwili mzima, wakaniambia hivyo. X-ray niliyopiga hii hapa
Wana wa Mungu, hii ni x-ray ya kifua, moyo ulivyotanuka. Angalia sehemu hiyo, unaweza ukaona tu upande wako wa kulia. Hii ni sehemu ya moyo.
ambayo nilikuwa natumia ya pressure ya vidonda. Haya hapa ambayo nikiumwa ghafla tu natakiwa niimeze.
Unaweza kuyaonyesha kwenye kamera tukayaona.
Natakiwa nimeze hii dawa.
Twende kimoja kimoja, twende kimoja kimoja.
Natakiwa nimeze hii dawa ili mwili uweze kukaa sawa kwa muda mchache. Kwa hiyo najikuta mwili umeshakaa sawa nikishaimeza hii dawa. Na madonda yakiamka natumia hii dawa. Yaani nakaa nazo muda wote. Kwa maana hiyo hii ilifika muda ikashindikana kwa sababu imezoea mwili. Ikabidi nitumie hii. Wakaniambia hii ikishindikana utakiwa utumie sindano. Kwa hiyo ndio maisha yangu niliyoishi. Hiyo mume wangu. Hapo ni mimi, huyo ni mume wangu na huyo pia ni mama mkwe.
Okay. Tunaweza kuona picha nyingine.
Hii hapa ndio mimi.
Okay, sawa, nyingine.
Hii hapa ndio aliyekuwa mlevi, kwa sasa ana miaka 5 ameacha pombe. Namshukuru Mungu maana siku moja alikutana na baba, maana amtengenezaga magari yake, akamwambia Mawaya, naomba uache pombe, Mungu ananiambia unatesa familia yako. Na kweli mume wangu tangia siku hiyo aliweza kuacha pombe, mpaka sasa mume wangu hanywi pombe. Namshukuru baba.
Ni Mungu anatenda kwa namna yake kabisa. Vipimo vinaonyesha ni kweli moyo ulikuwa umetanuka. Mama huyu katika ushuhuda wake alikuwa na madonda ya tumbo vile vile. Hayo madonda sasa tunaona baba anamwambia mmeo aache pombe na yanaacha kabisa. Kuhusu madonda ya tumbo sasa, baada ya kufika hapa baba akamnyanyua mikono.
Niliweza kupona, lakini niliporudi nyumbani nikawa na jirani mmoja akaniambia, wewe siku hizi unaendaga wapi? Nikamwambia mimi naendaga kwa baba Mtume Paulo. Unaenda kwenye kanisa hilo? Kanisa hilo ni la kuzimu. Nikamnyamazia tu. Siku ya pili yake nikawa nimeshikwa homa ghafla kali kweli. Basi wakawa nikamwambia nipeni maji ya kunywa kwa sababu maji nilikuwa nimeshayapata. Nikawa nakunywa maji nakunywa maji nikatapika vitu kama nyama nyama. Basi nilipokunywa hayo maji nikakaa sawa, lakini nilikuwa na homa kali. Ikafika jioni nikaenda kupima vipimo. Nitoka kupima vipimo akaniambia na malaria moja. Nikaja akanikutana naye kwa sababu ni jirani, akaniambiaje? Hii mbona uko hivyo? Nikamwambia naumwa. Si nikwambia ndio sasa umesali jana leo wanakutoa kafara. Nikamwambia acha wanitoe kwa sababu najitoa kwa Mungu. Acha tu nife. Nikarudi nyumbani. Siku iliyofuatia nikaamka niko mzima japokuwa nilikuwa nimetokea vidonda vya mdomoni vya homa. Nikafika nikawa niko sehemu moja kwa jirani mwingine pembeni na yeye mama alikuwepo. Cha ajabu alitokea ndege, mimi sikujua na ni canopy. Kumbuka kioo kile cha nyumba kiko ndani ya canopy. Kwa hiyo tuko nje kwenye canopy. Lakini yule ndege alitoka kule furu, alikuja moja kwa moja akanipita kichwani furu, akajigonga kwenye kioo akadondoka chini akafia hapo hapo. Hapo hapo niligeuka nikasema, Mungu wa Mtume Paulo naye muabudu, asante, huo mauti ulikuwa ni wa kwangu, na mshukuru Mungu ameniponya na sitapatwa na mauti kamwe. Kila mtu akabaki amesimama angalia, mimi nikaomba nikaomba. Kwa hiyo hiyo linishtua sana na linipelekea mimi kusema Mungu wangu yuko hai naye muabudu.
Una muda gani sasa?
Namshukuru Mungu.
Una muda gani toka umefunguliwa katika madhabahu hii inayotenda chini ya baba yetu wa kiroho Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi?
Hii ni wiki ya 4.
Hali yako unaisikiaje sasa?
Niko mzima kabisa, siumi sehemu yoyote mimi.
Kwa sentensi moja tukiambiwa kumuongelea Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi kwa matendo makubwa aliyokutendea, unaweza kusemaje? Ukamlinganishaje kwa mfano?
Yaani Mungu siwezi kumlinganisha na kitu chochote. Yaani huyu ni wa pekee. Yaani sina jinsi ya kuweza kumlinganisha na kitu chochote duniani. Hakipo kabisa. Sijali ni muda gani, ni wakati gani naamka. Mume wangu ni Muislamu, lakini najitahidi niamke nije hapa, na ninamshukuru Mungu Baba. Mume wangu amelipokea akalikubali, akaniambia kwa mtumishi yule, mimi sali sana. Mtumishi yule yuko vizuri. Ni kitu ambacho hajawahi miaka yote amenioa mpaka nimefika muda huu. Hajawahi, lakini hapa anakubali masaa 24. Hata nikikaa mpaka saa 2 nikienda kidogo kwa wapi, kwa baba, hana shida yoyote. Namshukuru Mungu aliyeniponya, nazidi kumuomba Mungu amlete mume wangu mahali hapa kwenye madhabahu ya Mtume Paulo Wilbard Mpapi. Mimi tangu ananioa miaka yote, lakini katikati alizidisha, akawa sasa amekuwa yule mlevi wa kupindukia, akaonekana afya yake kama mwasilika, nywele zinapeperuka, mwili wake wote haeleweki. Lakini tangu ameacha pombe namshukuru Mungu.
Na sasa namna gani ameacha pombe?
Ana miaka 5.
Hao ndio kipindi naanza kanisa na kina Rasi nawaambia tena kama Rasi huyo ni pale pale Sabasaba niamsha mkono chini, nyonga ikajikunja, watu wakazingira barabarani. Nikamwambia mtakuja kuwa waumini wangu na huyo mume wake. Wakawa wanacheka. Nikamwambia atakuwa anakuja mmoja baada, lakini wote walibabaika, kila mtu alibaki ameduaa. Kwetu tukubali Mungu yupo, Mungu yupo, ila kunyanyuka kwenda Mungu alipo ndio kazi. Tunapenda matunda, tupendi mti. Tunapenda matendo ya Yesu, hatupendi Yesu kumtumikia. Sasa leo mume wake anamwambia ndio kufagia kanisa, anakumbuka Mungu alipomtoa. Haleluya. Na kweli anaposema mume wako ungemwona kipindi hicho nywele zimeshaninginia, midomo imeshapasuka, yani amesuka ni fundi wa waya atakuwa gari ya nani. Lakini sasa ukimwona yani huwezi kuamini amina, huyu ni mnene. Mimi nishangaa mama ananiambia ni mke wa fundi wangu Mawaya. Ni fundi wangu wa miaka ya nyuma. Ni wale walikuwa walevi kupindukia. Alikuwa yeye wakina Magirisi na mwingine alikuwa Rasi. Rasi yeye alikuwa anavuta bangi, sasa Ni dereva alinunua amezitoa. Alikuwa hawezi kusimama, akisimama anaanguka katika nyongo. Kwa hiyo yule kijana nilimwonea huruma ambaye shughuli ndio mume wa huyu. Nilimwambia Mungu ameniambia uache pombe kuanzia leo utaonja pombe. Naye akaisha. Kwa hiyo sio kwamba alishawahi kusali hata hapa wala nini. Ila kwa neno hilo tu pombe ilikatikaga. Mungu alikuwa ajabu. Sasa mimi kwa sijui wala mke wake wala nini. Ni miaka. Lakini alikuwa anamwambiaga pombe aliyeniambia niombea niache ni mtume yule bali mpapi, lakini hajui. Sasa huyu mama alivyokuja humu naye alikuja anasali kivyake. Kuja kuniambia, ananiambia mimi ni mke wa rasi wa Mawaya. Ah, ndo kashtuka. Sasa unajua kwamba mama nadai hela nyingi, nadai ya mume wako acha pombe. Alikuwa anakunywa kiasi gani? Kwani ilikuwa inasababisha nini pombe kwenye familia yenu?
Maisha yangu yalikuwa ni magumu, naishi kwenye nyumba za misaada, na pia watoto wangu walikuwa hawana uwezo wa kusoma, lakini namshukuru Mungu watoto wangu alikuwa anakunywa vile viroba.
Alikuwa anakunywa pombe kiasi gani? Au kwanza sababisha nini?
Kila siku ya Mungu hawezi kulala bila kunywa mume wangu. Namshukuru Mungu. Ilikuwa inasababisha familia yangu kuwa ngumu, wakati mwingine anavua tinga hadi nguo mbele za watoto. Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa ni magumu sana.
Yaani akifika amelewa, anavua pala juu kama yuko sitting room, anakuwa uchi.
Wakati mwingine wananipigia simu naenda kumuokota, bwana anakuwa hajui na nyumbani, hata akipanda bodaboda imfikishi nyumbani hapajui.
Kwa kweli ni changamoto katika dunia kwa Mungu. Na huu mchezo naona kama uko sabasaba nzima, asilimia kubwa. Wengi na wengine wamekufa kwa sababu ya hiyo hiyo. Mtu alikuwa na heshima zake na nini, vijana wa wote wameharibika kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo sasa unakupigia simu sasa yuko sehemu ameanguka.
Mnaenda kumfuata, mnakuja mmembeba kama maiti, mnabeba huku na huku na kwenye bodaboda, hana uwezo wa kukaa. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu ameacha kabisa, na ananisihi pamoja na kuwa Muislamu, sali sana. Mimi yule namjua ni rafiki yangu. Yaani sali sana, jitahidi sana mke wangu, na hata kila siku ndio maana jitahidi siku za katikati, jitahidi kuamka saa 12 kuja kufanya usafi. Ananiamsha kabisa, nenda kafanya usafi kwenye kanisa la Mungu.
Kwani mume wako ni Muislamu?
Muislamu.
Ni Muislamu yule? Ah, lakini Yesu ndiye aliyesema kwa jina langu mtafanya haya. Ni Yesu aliyesema leteni mizigo kwangu. Si ndio Yesu eh? Peke yake. Usijali. Kwa sababu wewe saizi mbona hujarudi sasa kwenye Uislamu wako? Na hapa hakuwa anaizuia mtu asirudi kwenye dini yake, ile kupigwa usije. Nuksi, roho za kuharibikiwa, roho za viungo kuuma, asthma, kifua, pressure, come out! Sukari, come out! Flush out, flush out, flush out, flush out. Tapika, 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 tapika. We heal you in the name by the blood of Jesus. Come out, Satan. Flush out, flush out, flush out, flush out. Flush out, flush out. Flush out, flush out, flush out. Whatever you may eat, through dream, through nightmare, come out, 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 come out, come out, come out. Endelea kuomba, endelea kuomba ulipokaa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Ni chochote ulichomeza, chochote ulichokula. Na umesha kulala mlimani labda kufunga si kesha.
Nimeshafunga sana, nimeshalala kanisani sana.
Sasa wewe jiulize humu. Umekuta mama Marwa na mama Chacha wamenunua viti umekalia. Si ndio? Ukimoja hapo unashangaa bwana ameacha dumu la mafuta na udongo. Ana dumu la hapa amepona kwa jina la Yesu na neno lake. Sasa unachoambiwa sasa, umemwona Mungu ukitaka mtumikie. Ulikuwa unataka. Hujalala kwenye mkesha. Kitu kilichokaa amenunua Dorothy. Choo uliye shima alichimba chua. Sakafu amepiga silaha. Umepona bure. Tumepokea bure, tunatoa bure.
Ila wewe una wajibu sasa wa kuendeleza muujiza kwa kumtumikia Mungu.
Amina.
Wewe ulikuwa mlokole?
Ndio.
Eh?
Ndio baba.
Ulikuwa mlokole.
Ndio baba.
Kwa hiyo mwili ya Yesu umekula sana.
Roman Catholic.
Umekula sana. Sawa. Sasa mimi nakupa mwanga.
Amina.
Sikuja kunaomba moyo na nini? Mke wa sio maana nani?
Ndio baba.
Sasa mimi nakupa mwili wa Yesu. Ili huo moyo ulikuwa nauma, mishipa ishaziba. Ilikuwa ni Yesu yuko mbali na wewe. Achana. Pokea mwili wa Yesu. Pokea mwili wa Yesu mama. Shika tumbo. Pokea mwili wa Kristo.
Sasa hivi nabeba maji tena ndoo mbili hivi. Natembea siumwi, navaa blezia, ni kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kwangu. Namshukuru Mungu. Tena pia namshukuru tena baba amefanya mume wangu aache pombe, ni jambo la kumshukuru maeneo haya.
Unatupa ujumbe gani kama kanisa?
Kanisa naambia jamani, msianguke, tumshikilie Mungu wetu maana ni wa rehema. Aliponitoa ni pagumu sana. Mimi nilikuwa ni wa kila siku nimeze vidonge vya pressure, nimeze vidonge vya madonda ya tumbo na banwa kifua na kila aina za dawa. Sema nilichelewa, nisema nije na x-ray za moyo, nije na haya mavidonge yote niakabidhisha hapa. Mimi nimepona kwa jina la Mungu.
Basi Mungu akutetee.
Amina.
Wakikuhitaji watu wa kamera mtawaletea vyote hivi, kama utapata nafasi kutoa ushuhuda wako vizuri, utatoa na picha zenu zote.
Amina.
Kama utakuwa na picha yako ya mume wako kipindi analewa na ya saizi ndio nazo, unazo.
Nazo.
Basi kama watu wa kamera watakuwa na wafuatiliaji, mtajuana. Mungu akubariki.
Amina.
Mtu mwingine
Mungu akaone haja ya moyo wako. Hakika haya ni matendo makuu ya Mungu. Tunamwona Mungu anatenda kwa namna ya ajabu kabisa. Neno la Mungu linasema simama na umtumikie.
Amina.
Mtaani wanasemaje sasa wanapokuona ukiwa katika hali hii?
Lazima uonekane maadui kwa sababu kila mtu anakuambia, "Siku hizi uko busy na Mungu wako. Hata kuongea hata jana nimeambiwa. Sasa hivi siku hizi hata uje hapo nyumbani." Nikamwambia nipo. Muda wote kanisani. Nikamwambia mbona wakati mwingine hamna. Kanisa hili sasa limeingiliwa. Na mimi nikamwambia niko kwa Mungu wangu.
Tupo viherehere wengi wa Yesu. Tumesimama tunamtumikia Mungu aliye hai. Haturudi nyuma kwa sababu tunajua Mungu alipotutoa. Hatuangalii watasemaje. Hatuangalii watatuita majina gani. Sisi sio wa kwanza. Mitume waliitwa majina ya ajabu kabisa. Walipigwa mijeredi na waliteswa zaidi. Tunamuona Mtume Paulo anateswa mpaka anavunjiwa ngalawa. Mtume wa Mungu anatukumbusha katika kipande kifupi kijacho.
Wakati Mungu anafungua unajidanganya. Forgive and forget. Songa mbele. Jivunie kwamba sasa alisimama hela miaka 5 leo kupeleka kanisani, lakini nimemwona akacheka tu nikamsamehe. Yeye mwenyewe amekosa mpaka raha. Nikamwambia kwamba kuwa na amani. Kuwa na amani. Yeye atakosa raha. Ndio Paulo anachosema kwamba yeye anajivunia Paulo. Anajivunia kufungwa. Anajivunia kulala kwenye maji. Anajivunia kupigwa bakora. Anasema nilipigwa 40 kasoro moja ili asingane na Yesu. Kwa hiyo tarehe 39. Anajivunia kuwa uchi. Mstari wa 24 anasema kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mstari wa 25 mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi, kucha kucha nimepata kukaa kilindini. Yaani anakesha akienda ukelele kuhubiri Injili. Kome. Jahazi kavunjika, yuko amelea, lakini Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Jahazi ni changamoto yako wewe. Jahazi ni mtoto yako. Jahazi ni ndoa yako. Jahazi ni biashara yako. Jahazi ni misukosuko yako. Kwa jina la Yesu.
Bila kuyumba. Akuacha kutaja. Anapoongelea jahazi, ukiongelea ndugu zangu wa Dodoma au wasema nini, hawajui mara jahazi, wanajua gari na baskeli. Jahazi wanajua kukerewe na kulia na mjita mwaya. Jahazi ni kwamba inapovunjika kama ni hata tule tuseme mtumbwi kwa mfano, ameshikilia pala asiachie upepo na mpeleka, lakini hakuacha kutaja jina la Yesu. Kwa wewe mfanya biashara, jahazi mfanya biashara pia imeingilia biashara imeyumba, mateketeke, kamata msalaba, endelea kumtaja Yesu. Hebu mwambie, kufilisika leo kuna kuonyesha aliyekuwa anakucheka. Kufilisika leo kuna kufundisha kunyenyekea. Kufilisika leo kuna kufundisha njia kweli na uzima kwamba Yesu yupo. Jiulize kuwa na uwezo wa kuhubiri mara ngapi umegoma? Mbona uliposhuka umekuja? Basi Mungu anakusudia kuandaa kwa makubwa mengine zaidi. Ndio. Mungu anarekebisha apendavyo kwa mkono wake kupitia watu wake. Yawezekana Mungu anajua wamepanga kukuua, majambazi wanasema kesho tunakuja duka tunamuua, tunakuja starehe tunamuua. Mungu akufilisi leo tayari wakapita. Wanapigana simu usiku pale, hata bwana jamaa sasa, na Mungu wako. Hata mimi haina. Tayari umebeba kila kitu. Sasa wewe tuna tayari baada ya kumpa Mungu sifa na utukufu wa Yesu kusulubiwa. Wana wa Mungu, jivunie wakati mwingine changamoto ni sehemu ya chuo cha Roho Mtakatifu. Tumeenda vizuri watu wa Mungu. Paulo anasema tena mstari wa 26. Kadhalika anasema katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu. Kumbe kuna haja ya kumlilia Mama Samia, kuna haja ya kulilia Tanzania, kupata msukosuko, matusi, dharau kwa ajili ya taifa lako. Anasema kwa taarifa, anasema kwa hatari kwa mataifa mengine, hatari za majini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za ndugu wa uongo. Ndio maana mnahubiri injili wako nje na story. Ogopa ndugu wa uongo. Ndugu wa uongo anataka kaja kwa kasari akaingia kwenye kwaya. Ndio maana akija anamwambia siku zote anamwambia muone mwenyekiti wao na vijana. Hata wewe mara kwa yuko pembeni mimi yuko wapi?
Lakini tunaye Mungu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Asanteni kwa kuwa sehemu ya kipindi hiki.
Usihitaji maisha yako, mwachie Mungu acheze mechi. Wanaposema wewe huwezi, wanaposema wewe huwezi kufanikiwa, wanaposema wewe huwezi kwenda mbele, waambie natembea na Yesu.
Za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea.
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, chini ya mtumishi wa Mungu Mtume Dr. Wilbard Mpapi, wanapenda kuwatangazia kuwa huduma ya maombezi na uponyaji sasa inapatikana mjini Sengerema. Ni eneo la Bomani ilipokuwa Elimu Academy. Huduma ya maombezi ni siku za Alhamisi majira saa 9 kamili za alasiri. Waleteni wenye shida mbalimbali kama wanaosumbuliwa na magonjwa, mikosi katika maisha, mapepo, uchawi na uonevu wa mwovu ibilisi. Bwana Yesu atawafungua. Lakini pia huduma hii inapatikana mubashara kupitia Sengerema Cable kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 1 na dakika 30 usiku. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu msaada wa maombi na maombezi, piga simu nambari 0752 67 21 03 au 0686 74 25 98. Nyote mnakaribishwa huduma ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania.
Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yuko hai na ana uzima na uhai umo. Tunaongelea Yesu aliye hai. Alisema nenda mtakuwa nanyi nami nitajidhihirisha. Angalia Yohana 14:16 anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, ndiyo Roho kweli, ambaye ulimwengu hatampokea kwa sababu hamuoni wala mtambui, lakini nyinyi mliye naye kanisa la Mtume Paulo mtamtambua na mtamuona, kwa kuwa atakuwa ndani mwenu na atakaa ndani mwenu. Mstari wa 18 Yohana 14:18 anasema sintawacha yatima, naja kwenu. Leo umekubali, leo umekubali, leo umekubali, sintawacha yatima, naja kwenu. Kwa hiyo kama ulikuwa ni yatima na makorokoro yako, umeshajua nimemwona Baba. Umemwona baba yako mama.